Machakos Governor Wavinya Ndeti has vowed to complete all unfinished projects initiated by former Governor Alfred Mutua, even as she rolls out the new development projects in order to ensure value for money already spent on the projects.
Miradi gavana aliyokuwa aliwacha, na hiyo miradi tukiangalia hizo ni pesa za serikali ziliwekwa hapo, na ni jukumu yangu kama gavana wa Machakos nijaribu niweze kumalizia hizo miradi, kwa sababu nisipofanya pesa ya serikali pia itaweza kunywa maji.
Governor Ndeti said taxpayers' fund will go to waste if the projects initiated by her predecessor remained unfinished. Speaking at the African Inland Church altar in Machakos County, Governor Ndeti faulted those that had politicized the recent Auditor General report on a 12-story building near the People's Park, clarifying that the auditor's query on the said building was on lack of completion and not allegedly misuse of funds. She said that the construction of the building initiated by her predecessor had stalled after being allocated 390 million Kenya shillings, and it was her duty to ensure that it was completed.
Kulikuwa na swala ya ile nyumba ya Machakos, hii ofisi yetu kubwa hapo Machakos. Hiyo contract ilipatianwa 2017 na contractor akapatiwa kazi akajenga, contractor akafika mpaka level I think sixth floor, na kutoka nikuje tumeendelezea tukifuatia hiyo contract ya ule alipatiwa hiyo contract ofisi iweze kuisha. Kwa hivyo mimi kama gavana sahi sina nini jukumu lolote yaweza kwenda ku cancel contract ile iliyopatianwa.
She said her government will also provide information on ghost workers who had been receiving payment from the county government without working, a trend which she said had since been stopped.